Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ametupa nafasi kabisa tena kwamba tupate habari njema ziletazo wokovu, habari njema ziletazo amani, habari njema ziletazo furaha. Mungu ametupa sisi kweli neema hii, mimi na wewe. Na kabla hatujaanza, nataka kujitambulisha kwako na hasa kwa mtu mgeni kabisa ambaye tunaanza naye katika vipindi hivi katika TV yetu ya Sibuka. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa ambalo liko nyuma ya Chuo Kikuu Changanyikeni na linaitwa EAGT Jesus Village. Na kabla sijaendelea sana, nataka niombe ili Bwana Mungu wetu awe pamoja nasi. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wetu, Mungu uliyezitanda mbingu na nchi, Mungu uliyekuwepo milele zilizopita, Mungu uliyepo sasa, Mungu utakaye kuwepo hata milele na milele. Karibu katikati yetu tena. Mtumishi wako nipo kwa ajili ya kuweza kusimama mbele ya ndugu zangu wengi hawa, ili Bwana unitumie kuleta ujumbe unaofaa watu wako, unaokuwa ni kujenga, kutia moyo, kufariji, maana na mafundisho yake yanahitajika kwa kila mmoja wetu. Na sasa Baba, kwa jina la Yesu, anza pamoja nasi na mtazamaji wangu huyu kwa kadri alivyotoa moyo wake na utayari wake, na apate kitu kitokacho kwako wewe uliye Mungu wetu, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Siku hii ya leo katika kipindi chetu cha habari njema, Bwana amehimiza kitu tena, na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwamba kila tunapokuwa tayari anakuwa naye tayari ameshatuandaa. Anaandaa somo, analiingiza moyoni mwangu, alafu na mimi nakuwa mwaminifu kulileta, nikisikiliza sana uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba Bwana hapa alitaka kukaza kitu gani na labda yamkini kwa nini. Basi somo letu la leo linasema hivi: ule moyo wa kiroho uliokuweko ndani ya Eliya na Elisha uko na nani katika kizazi chetu? Ule moyo wa kiroho wa Eliya na Elisha, au uliokuwemo kwa Eliya na Elisha, uko na nani leo katika kizazi chetu? Unajua ndugu zangu, hii imani uzuri wake wamesema imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Ni imani inayotembea, imani ambayo ilianza zamani na wenzetu waliotangulia manabii, ikaja wakati wa kanisa la mitume ikajidhihirisha kama tunavyosema Mungu katika Agano la Kale ni manabii, na Mungu katika Agano Jipya tunajifunza kwenye kanisa la mitume. Uzuri wa Mungu ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule atakaye kuwepo. Na kwa sababu ni hivyo basi, alisema yeye atakuwa hivyo, habadiliki. Alivyo ndivyo alivyo. Alivyo leo ndivyo alivyokuwa. Alivyo leo ndio atakavyokuwa. Kwa hiyo kwa ufahamu huo tunamtazama Mungu kuanzia kule alivyotembea na ndugu zetu mpaka tulipofikia kanisa la mitume, mpaka kizazi chetu hiki ambalo ni kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo kwa sasa linasimamiwa na saidiwa na Roho Mtakatifu. Wakati nasoma maandiko haya, wakati nimepewa moyoni ujumbe huu, Kuna watumishi hawa waliotangulia zamani kidogo, akina Eliya walikuwa wanaitwa Nabii Eliya. Alitumika, watu wakamjua wa kizazi chake, alitumika. Alafu watu wa kizazi chake walimfahamu. Hata watu wakati mwingine asema tukakutana na mtu mmoja, watu walikuwa wanauliza tu alikuwa amevaaje? Wanasema alikuwa amevaa hivi hivi. Alafu wale watu walikuwa wanasema bila shaka atakuwa Eliya Mtishbi. Wanasema tumekutana na mtu mmoja ametuambia hivi. Wanauliza alikuwa amevaaje? Wanasema alikuwa amevaa hivi na hivi na hivi. Alafu wanasema bila shaka atakuwa ni Eliya Mtishbi. Yaani watu wakafahamika, huduma zao zinashangaza. Huduma zao zinashangaza kwa sababu zikaandikwa, zimekuwa kumbukumbu, na utumishi wao ulikuwa na viwango. Na sasa katika somo letu hili nasukumwa kurejea kujiuliza kitu kwao, kwamba walikuwa na moyo fulani wa utumishi, walikuwa na bidii fulani katika utumishi wao, walikuwa na vipawa fulani vya Mungu, lakini namna walivyovitumia. Unajua vipawa vya Mungu vipo mpaka leo, lakini moyo wa kuvitumia ndio tunatofautiana sana. Yaani bidii ya kutumia. Ndio maana akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kuna kule ile namna ambavyo moyo wa mtu unaridhia kufanya kitu kwa bidii. Sasa kulikuwa na utumishi, wale watumishi ambao nataka kuwazungumza wawili, Eliya hapa na Elisha. Utakuta ni kama mtu na mwanafunzi wake. Lakini ukiangalia huyu mwalimu ambaye ni Eliya aliyekuwa na mwanafunzi wake ambaye ni Elisha, unaona hata alipotoka mwanafunzi wake anavyofanya, unaanza kusema lazima kuna moyo fulani ambao ulikuwa ndani ya Eliya, na moyo huo huo ukaenda ukakaa na ndani ya Elisha. Na mimi najiuliza, kwa sababu Mungu ni yeye yule na kizazi chetu kinaendelea, na Mungu ni Mungu wa walio hai. Katika kizazi hiki tulicho nacho, yani hiki ninachotumika mimi na wewe, Nani ana sehemu ya moyo ule? Yani aliye na moyo ule ama sehemu ya moyo ule katika kizazi chetu. Kwa hiyo katika somo hili wakati naandaa nikatanguliza kusema hivi, hakuna kipindi ambacho kimekuwapo hapa duniani ambacho Mungu hakusimamisha watumishi wake kwa jina lake katika jamii hiyo, na ambao alikuwa akiwatumia kuwa yeye ni Mungu wa walio hai. Wakati wa Eliya aliitwa hivi, kuna wakati alitajwa hivyo, na ndio maana nimekaza hasa hapo. Kuna wakati walikuwa wanasema aliitwa Mungu wa Eliya. Nikisoma katika Wafalme wa Pili mlango wa pili pale pale kwenye mlango wa pili 14, kuna mahali pale kabisa wakasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Kwa hiyo kuna mambo hapo ndani yake. Na tutakapokuwa nasoma hapa, ukinisikiliza vizuri utafahamu kulikuwa na kitu ambacho tuna kama tu watumishi wa Mungu wa kizazi cha Mungu yule yule asiyebadilika, Mungu wa walio hai zamu kwa zamu. Wale waliokuwa hai alikuwa anawasimika watumishi kwa wakati, na wale aliowaweka aliwaandaa walikuwa baraka ya wakati, na walidhihirika kwamba Mungu yu pamoja nao. Linakuwa deni, sikiliza, linakuwa deni na linakuwa kama kipimo, kwa sababu hii imani imejengwa katika misingi ile ya mitume na manabii, wala haifai kujitetea kwamba itakuwa kwa namna nyingine kutengenezea msingi mwingine kabisa. Hapana. Anasema Paulo kwamba na msingi, hakuna msingi mwingine isipokuwa ni ule ule uliosimamishwa na Yesu Kristo, na kila mmoja atakuwa anajengea hapo hapo, anajenga, anaweza kufurunda, maana anasema hapo juu yake wengine wanaweza wakajenga hata majani, wengine wakajenga hivi, wengine wakajenga, lakini kazi ikija kupimwa inaonekana kama haifai kueleza kwamba huyu mtu alikuwa na moyo wa Eliya wala alikuwa na moyo wa Elisha. Ni kama vile kusema hana sura inayojulikana, maana misingi ya imani yetu hii ya kanisa la leo imejengwa katika manabii waliotangulia, waliojulikana, ambao habari zao ziliandikwa kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo nataka nisome maandiko haya, ni marefu kidogo, lakini yanaumba kitu, na nina haja na nina hamu kwa kweli kwamba tuende pamoja. Wafalme wa Pili mlango wa pili, nianzie pale mstari wa kwanza alafu tuende pamoja. Imeandikwa hivi: ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? La. Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Oh, mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakawagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Kama kuna vitu nasikia ndani yangu ni namna ambavyo mtumishi huyu wa Mungu amebahatika, naita amebahatika kupata kijana aliye mwanafunzi wake. Watu wote wakajua kabisa kwamba Elisha mkubwa wake ni Eliya. Hayo mambo nataka twende wote pamoja, kwa sababu moyo wa Eliya na Elisha utakapokuwa umekosekana katika kanisa la leo, hakuna mshirika ambaye mkubwa wake ni mchungaji wake. Hakuna mchungaji ambaye mkubwa wake ni askofu wake wa jimbo. Hakuna askofu wake wa jimbo au wa eneo ambaye mkubwa wake ni askofu wa kanda. Hakuna askofu wa kanda ambaye mkubwa wake ni askofu mkuu. Kama kukakosekana wewe nani mkubwa wako, basi una shule. Hata ile tuliambiwa tufanywe kuwa wanafunzi ni kwa sababu Bwana alikuwa anataka mwafanye hao watu wawafikie kuwa wanafunzi wenu, ninyi mwe wakubwa wao, muweze kutoa maagizo. Hapa unamuona Eliya anatoa maagizo, alafu anaucheki moyo wa Elisha umeimarika kiasi gani. Na weka hapa mimi niende huku. Anamwambia sikuachi. Wanaenda tena mbele, ukae hapa niende Yeriko. Anamwambia sikuachi. Ukae hapa niende Jordan. Asema kama Bwana Mungu aishivyo na roho yako aishivyo, sikuachi. Sio maneno ambayo hayakuwahi kunenwa katika neno la Mungu. Yalishanenwa hata kwenye kizazi hiki cha Agano Jipya. Mnakumbuka Petro anamwambia Bwana hivi, wengine watakapokuacha wote, mimi sitakuacha. Habari ya kwamba alifanikiwa ama hakufanikiwa ni jambo lingine, lakini habari ya kusema maneno ya kwamba kuna moyo wa ndani unaosema hata kama hawa wote wakaanza kukimbia wenzangu, mimi sitakuacha. Sasa kwa sababu swali langu ni nani aliyebaki na ule moyo wa imara kama ile, habari ya kina Petro kule kusema oh, mimi narudi kuvua samaki, hayo ndio maswali yangu. Hayo ndio maswali yangu, kwamba moyo ule ule unasema kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Yaani hata kama ni mzazi uliyezaa mtoto akaokoka akawa na mchungaji, alafu ameshikamana na mchungaji, mkisema hivi na hivi, anasema kama Bwana aishivyo, nitashikamana na mchungaji, nitashikamana na malezi ya mchungaji, nitashikamana na mchungaji wangu mkuu Yesu Kristo. Mimi singetaka sana uzungumze mambo ya kiutawala huu utawala wa kidunia, maana asiyemheshimu sana Yesu kama huyo mtoto huyo mwanafunzi ambaye wewe mtumishi ndiye mkubwa wa huyo mwanafunzi, kama moyo wake wa ndani wa juu haumpendi Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu au Bwana Mungu wetu kwa nguvu zake zote na moyo wake wote na akili zake zote, hakuna mtu huko chini atapata heshima.
Kama kuna mtu anasifiwa kwamba anamheshimu sana mchungaji, anamheshimu sana askofu wake au askofu wake mkuu, lazima huyo mtu si kwamba anashikamana na hawa, ni yule tu ambaye ameshikamana na mchungaji mkuu Yesu Kristo. Moyo wa mtu, maana atasema aliye haya yote Yesu anasema mnayoyaona ni yale naliyoona kwa Baba yangu. Lazima na huyo askofu atasema mnayoyaona kwangu naliyaona kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Na ndio maana Paulo anasema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kama kile cha Kristo hakipo, huyu mtumishi huyu hatuna. Mtumishi ambaye amewekwa awe barua inayosomeka kama wakati wa Eliya na Elisha ni yule ambaye ameshikamana. Unasikia anasema kama Mungu aishivyo na roho yako iishivyo. Anamwangalia huyu, lakini anasema kama uaminifu wa Mungu ulivyo, mnavyohusiana na Mungu. Ndilo swali. Je, katika kizazi hiki, kwa sababu Mungu habadiliki, nani amebaki na moyo ule? Hao watu wawili nimewasikiliza katika maandiko haya. Unawaona kabisa. Unaona pale wana wa manabii 50 wanamuuliza Elisha. Elisha, yani ule ukaribu wa kizazi kilichopita hicho, ndugu zanguni, msipooze hapo. Tusikubali kupooza vitu vyenye nguvu kama hivi. Wale 50 ni manabii. Yaani habari ya kwamba Elisha atatwaliwa, manabii 50 wana habari. Naye anathibitisha maneno ya kitabu kile cha Amosi anaposema Bwana hatendi jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Na Mungu ni yeye yule. Mambo mangapi yanatokea leo katika kanisa ambayo kuna ukimya mwingi tu. Hapa tunaona watu 50 wana habari. 50. La. Kama ni kanisa ka watu 50 kana habari. Kama ni wachungaji wa jimbo lenye wachungaji 50 wana habari juu ya askofu wao. Kama ni maaskofu walio katika kanda, kitu kitakachomgusa mkubwa wao, wanasema tuna habari. Sio kwa simu, sio kwa message ndugu zangu, sio kusikiliza mazungumzo ya watu. Bwana kusema na mtu kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea. Ile heshima ya Mungu ya kutunza taarifa katika watu wake, ile kwamba ametufanya tu watumishi wake, lakini mawakili wa siri. Vitu vikipungua tuvitakeni jamani. Kanisani kitu kikionekana kinataka kunyauka, kutokee moyo wa kiu. Kweli jambo kubwa linataka kutokea kanisani, habari hazipo. Kanisa liwe na watu 800, 500, 300, 200, 100, 50, watu 40, kitu kinatokea, hakuna taarifa kabisa. Sio sawa. Watu 50 alafu wanamwendea Elisha. Hebu angalia, Elisha ni kama wanamwangalia wanasema hivi, Elisha, tusije tukawa tunajua jambo hapa, Elisha hana habari. Yeye ndiye yuko karibu na bwana wake, lakini ana habari. Alafu wanamsogelea, wanamwambia Elisha, Je, una habari kwamba bwana wako anatwaliwa leo hii? Oh, woi. Bwana wako anatwaliwa leo hii. Una habari wewe? Unasikia sasa kitu cha kujifunza, sikiliza. Alivyojibu ndio unasema he, huyu ni Mungu. Anawaambia hivi, nina habari tena, nyamazeni. Nyamazeni. Msifanye kama ni habari ya kisebengo kunong'ona nong'ona. Kama una jambo la Mungu sema. Kama una habari ya kufaa watu sema. Msizungumze kama majungu majungu mambo. Hayo ni maneno majungu. Elisha, je, una habari ya kwamba bwana wako anatwaliwa leo? Jambo linakuja kiofisi kabisa, officially. Anasema nina habari, nyamazeni. Msiniongeleshe kama nyinyi ndio peke yenu. Hata mimi nabii kama nyie. Bwana amesema nami, nyamazeni tu. Yeye anasonga mbele na bwana wake, huyu mkubwa wake. Kama bwana wako aishivyo na roho yako ishivyo. Unaona? Haya mambo ninapoyazungumza nataka yaumbe kitu tunapoendelea na somo letu hili. Ni somo la muhimu. Sisi tuna washirika, tuna wazee wa kanisa, tuna mashemasi. Sikiliza, wale wote ambao tumewapewa wawe washirika wetu, wawe mashemasi wetu, wawe wazee wa makanisa, tunawawekea mikono ili sehemu ya roho yetu ikae kwao. Alafu hawana habari ya mambo ya mchungaji wao. Kanisa la watu 500 halina habari juu ya tabu, teso, mpango wowote wa adui juu ya mtumishi wao. Kila jambo ni surprise. Kila jambo ni surprise. Kila jambo. Kwa nini hatuna wivu huu? Tuwepo watu 100. Tuwepo wazee wa kanisa 10. Wazee wa kanisa 7 katika kanisa. Mashemasi 7, 8 katika kanisa. Tunategemea hawa ndio watu wa karibu na mchungaji wao. Ndio watu wenye viwango vya kiroho vinavyokaribia mchungaji wao. Kwa sababu wakati wa kuwaweka wazee na mashemasi iliagizwa kwa maandiko haya, tafuteni Yesu wangu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Haya mambo naona kama yanataka kula moyo. Anasema mlango wa 6 Matendo ya Mitume unasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliosahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho Mtakatifu na hekima, ili watu tuwaweke juu ya jambo hili. Hapakuwa na kuwa kiongozi shemasi, hapakuwa na kiongozi mzee wa kanisa ambaye alikuwa hana, anapata tu neema, anapata kama marupurupu kuwa shemasi wa kanisa la mchungaji fulani, kuwa mzee wa kanisa wa mchungaji fulani. Hawa watu hata kizazi hii kama wapo, Waliopata kwa mashemasi, waliopata kwa wazee wa kanisa, waliopata heshima za kwa wakurugenzi zetu za kanisa, makanisa yetu. Popote mlipo, makanisa yote, mna viongozi wa idara zote. Hata kama ingelikuwa kwaya, haiwezekani kiongozi wa kwaya hana moyo wa mchungaji. Yule kiongozi akipeleka roho nyingine kwenye kwaya ya watu 60 na kanisa na watu 120, si kama nusu wameharibika na nusu. Lazima moyo wa yule kiongozi wa ile idara lazima uwe ni moyo wa mchungaji. Ndiyo maana ya mkono wa mchungaji. Lakini ana sifa gani siku alipowekwa? Asiwekwe mtu kama marupurupu, asipate mtu favor. Sifa ashuhudiwe. Moja, ashuhudiwe. Hata watu wakisikia umemtaja mtu, mchungaji akitaja mtu, watu wote anasema Roho Mtakatifu aliye ndani ya kanisa zima ashuhudie pamoja na mchungaji kwamba huyo aliyetajwa kweli ni haki yake kuwa kiongozi. Si kitu kigeni, ni kitu cha maandiko. Kila mahali ambapo kuna kanisa, hili jambo halikuangaliwa. Kazi ya Mungu imeharibika. Sura ya kanisa lililojengwa katika misingi ya mitume na manabii haionekani. Mambo yaliyotazamwa kule mwanzo kwenye manabii, ikaja kanisa la mitume mpaka kanisa la sasa, kama hayafuati mtiririko na tabia na roho iliyokuwepo, inataka kuanzisha tabia ya Mungu ambaye haipo. Mungu wetu ni yule aliyekuwepo, aliyepo, atakayekuwepo. Isiwepo tabia kama vile kumekuweko Mungu mwingine. Mungu ni yeye yule. Watu waliojawa Roho Mtakatifu. Sasa hivi unakuta shemasi hajajaa Roho Mtakatifu ni shemasi. Kiongozi wa kwaya hajajaa Roho Mtakatifu. Sikiliza, kuna kujazwa Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Mtu anaweza kujazwa kama ishara Roho Mtakatifu siku anaokoka, alafu akanyauka miaka 20 ijayo hana roho, aneni kwa roho tena, aongoze kanisa. Kama mtu alinisikiliza masomo fulani yaliyopita, mnakumbuka yule mlevi yule, wale ndio tuliokuwa pamoja, aliyesema hivi, anamwambia mwenzake hivi, nimegundua jambo. Mlevi kweli hajaokoka, ni mtu wa dini, lakini amefyonza pombe zake. Anamwambia mwenzake, mimi nimegundua jambo kwamba maskini si rahisi kwenda mbinguni. Kwa nini? Anasema watu wewe uliona wapi? Uliona wapi shemasi maskini? Katika kanisa lolote uliona wapi mzee wa kanisa masikini? Wale wenye afadhali ya kiuchumi wao ndio wameshika nafasi katika makanisa. Kwa hiyo hii ni barua kwetu, anasema yule mlevi, kwamba ole wa masikini, kwa sababu wenye fedha wana upako pia wa kuwa viongozi, wanaweza pia wakawa na upako wa kwenda mbinguni kuliko sisi. Hilo ni neno, ni swali gumu. We mlevi uliyesema maneno haya, we mwenyewe ukaokoke, lakini maneno yako yakajenge ujumbe katika watu walio. Sio kwamba kila neno la mlevi haliwezi kuwa lingine linaleta ufundisho. We mlevi umeona kwamba sasa hivi sifa inayoweza kuweka mtu kwenye ushemasi na uzee ni pamoja na uchumi. Wakati Matendo ya Mitume asema chagueni watu walioshuhudiwa wema, waliojaa Roho Mtakatifu. We mlevi unasema sasa hivi akiwa na hali nzuri ya kiuchumi ndiye huyo huyo, haitaangaliwa roho. Aliyapata wapi mlevi? Aliyowaona kwenye dini yake mlevi huyu.
Aliona mambo yanayotokea katika kizazi hiki. Sasa kama Eliya alikuwa mbovu, Elisha angepatikana wapi? Kama kiongozi hawezi kuwa kiongozi wa kuongoza kwa misingi hii ya kushuhudiwa, misingi hii ya kujaa Roho Mtakatifu. Paulo alipokuja Korinto, alikuja kuongea na Wakorinto ambao wamesikia wana karama 9. Lakini alipokuja akakuta katikati yao kuna watu wanashuhudia kwamba kuna mtu amelala na mke wa baba yake. Aliposema mlango ule wa 3 mstari wa kwanza asema, nilipokuja kwenu sikusema nanyi kama na watu wa rohoni. Kwa sababu habari mbaya, shuhuda zinazungumza habari mbaya. Hakuna ushuhuda mwema. Yaani wale ambao wako juu wakaenda juu sana wakawa na makarama. Wale wengine wakawa wako chini sana mpaka wakawa wazinzi. Jamani, kanisa la mchungaji mmoja, wengine wa karama 9, alafu washirika wengine ni wazinzi na mahawara. Ha! Tutapata wapi wakina Elisha? Hata kama Eliya yupo, Elisha atapatikana wapi? Kama wanaofuata kwa ngazi ya kwenda chini ni walevi, wanaofuata ngazi ya chini wana mahawara, ni wasengenyaji, hawana habari juu ya mchungaji wao. Je, una habari kwamba mkubwa wako anatwaliwa leo? Nyamazeni, najua. Safi sana jamani, safi sana. Nani mchungaji katikati yetu? Wenzangu, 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 wenzangu watumishi, nani mchungaji mwenzangu ambaye una watu wanaokusaidia ufahamu mambo uliofahamu kwa Mungu, nao wamedokezwa na Mungu? Kwani ni ajabu nyewe wa baba zetu wa imani mliotutangulia, mlionilea, ilikuwa ajabu hiyo miaka kadhaa, ilikuwa ajabu kwamba mtu kujua kwamba mchungaji atahubiri somo gani Jumapili hii. Watu walikuwa wanaweza kujua mchungaji atahubiri nini Jumapili kabla hajasimama madhabahuni. Haikuwa ajabu. Roho aliyeshuhudia ndani ya Eliya alikuwa ndiye Roho aliyeshuhudia ndani ya Elisha. Je, una habari ya kwamba bwana wako anatwaliwa leo? Au mlimuona Eliya akiwa anasema mimi sijui? Eliya anamwambia hivi, ukiniona nitakapokuwa naondolewa kwako, nitaondolewa kwako, ukiniona nitakupa hicho unachoomba. Omba lolote haraka. Omba lolote wakati mtumishi yupo. Omba haraka, sema na mtumishi. Tusiwe sawa mkubwa na mdogo tukawa sawa, itakuwa ni ajabu sana. Kama wakubwa hawana kitu cha ziada cha kuwagawia wadogo, sasa wadogo wataomba nini? Sasa kanisa linajitegemea tu, kila mtu anaomba cha kwake tu, anajiombea, kama hapati hapati. Namshukuru Mungu aliyemweka mtu huyu tujifunze kitu kwake, Eliya na Elisha. Baba lina habari, linaondolewa. Mwanafunzi wake wa karibu ana habari. Watu walikuwa wanajua. Watamani sana kuimarisha misingi ya kanisa. Acheni maloloso haya yanayotokea. Sasa hivi hakuna mchungaji. Sasa kama wewe uko Dar es Salaam, watu wanashuka kutoka Kyela, wengine wanatoka Tunduma, wengine wanatoka Ngudu, wengine wanatoka Newala, wamekuja kuombewa.
Wakimaliza kuombewa wanaelekea stendi, wanapanda magari yao, wanaenda. Hawajulikani walitoka kwa mchungaji nani wala imani gani, haijulikani. Wanarudi kwao asubuhi, wameshafika kwao. Watakapoumwa tena miaka 7 ijayo, wakipatwa ugonjwa watakukumbuka, watakuja. Wakija hujui hata ukimwangalia alivyovaa unajua hata Yesu hamjui. Wewe kazi yako kufukuza magonjwa yao tu. Ndio maana na washirika wamekuwa wajanja, wanakuja na madramu, machupa makubwa ya uhai yale makubwa ya kuchotea maji, kwa sababu wanaondoka. Hii nguvu ya Mungu wa huku haijafika huko kwao, wanabeba kwa mandoo. Ukaja kuiba lindoo la mtu kwenye treni, utashangaa kelele, mtu anasema nimeibiwa. Umeibiwa nini? Maji yangu. Vitu vya thamani vya kiroho vinajaa kabisa. Nguvu ya kiroho inajaa ndani ya mtu, sio madramu. Nimeona siku moja watu wamepanda sijui wapi huko, mimi sitaki kupasema, lakini nimeona kwenye TV kila mmoja aliyeenda kwenye hiyo ibada ameenda na drum. Haya madramu ya lita 20. Washirika wakati wanashuka kutoka huko kwa mtumishi wa Mungu, kila mmoja ana mzigo wa ndoo plastiki ya lita 20. Wamepata maji yenye upako, sijui haya maji yanaenda kutumika kwa muda gani, yakiisha wanapanda tena. Tangu siku hiyo ndoo imejaa, ndio mwisho upati mshirika mpaka maji atakapoisha. Hawa shirika gani hawa? Watakuja lini wamwambie bwana wao, Bwana amesema, Bwana ameniambia kwamba unaondoka? Mungu ataongea lini na hawa? Tusijenge kanisa ambalo halijawahi kuwepo katika mitume na manabii. Tusijenge. Wao waongozao watu ndio wanaowapoteza watu. Tusijenge imani ambayo haipo. Tusilazimishe kuonekana tuna nguvu za Mungu kwa madramu. Yes. Jamani, nyie akina Elia nyie na Elisha mlipewa kitu kizuri. Kwa hiyo nategemea hata hivi ninavyozungumza, nategemea hivi kwamba kwa kuwa Mungu ni yeye yule asiyebadilika, kwa kipindi chochote kumeinuliwa watumishi. Yule mtumishi ajijue. Mbona Elia anajijua jamani? Elia anajijua kwamba ana Mungu, alafu Mungu ana mpango gani juu yake jamani? Lakini hakuna mtu anayetamani. Anaambiwa kaa hapa niondoke, anasema siondoki. Wewe mimi nina habari unataka kuondoka, nina habari unataka kutwaliwa. Na kweli Elisha ni shahidi namba 1. Unajua inachonifurahisha, wale 50 bwana walipofika pale mto Jordan pale, wale wakakaa kwa mbali wale 50. Alafu wakawaangalia wale watu wawili wale, yaani Elia na Elisha, wanawaangalia wanaposogelea mto Jordan, wanaongea mambo yao wawili kule. Alafu Elia akachukua lile vazi lake alilovaa akalitandika katika mto pu mbele ya Elisha. Alafu maji yakagawanyika fwa, wakavuka wote wawili. Wale wa jamaa wale 50 wamechungulia wakasema, yani wale watu sio hawa, sio wenzetu aisee. Yani hawa ni watu wa Mungu kabisa. Mto ukarudi bwana. Alipotwaliwa kutoka pale Elia anapandishwa, alilipasua lile vazi akalirusha, kwa sababu Elisha amegangamala, hakuondoka katika Elia. Alikaa pale pale muda mrefu, Alikaa haondoki. Alivyoambiwa ukiniona. Sasa hivi mtu anahudumu, anaanzisha kanisa, ukifika ukimwangalia ana huduma ndio, anachunga kanisa ndio. Kwa mfano gani? Kwa mtindo gani? Ana mtindo wake tu. Hauna sura ya baba yake wa kiroho. Wenzetu walikuwa wanachukua nguvu ile ile itokayo kwa baba yao. Sasa hivi tuna mchungaji asiyefanana na mchungaji yote Tanzania. Tuna mzee wa kanisa asiyefanana na mchungaji wake. Tuna mashemasi wasiofanana na mchungaji wake. Tuna washirika hawana hata sura. Huwezi kujua huyu alishasali kanisa la mchungaji nani. Wamekula popote. Wamekula popote. Ukifika nyumbani kwake, amekaa kwenye kochi, hajaenda ibadani, ni mshirika wa mchungaji fulani. Alafu ametuma zaka kwa M-Pesa. Zaka imeenda kwa M-Pesa, imeenda kwa mchungaji huko. Analiangalia lile lichungaji. Anasema nampenda mchungaji huyu bwana, mimi anavyohubiri bwana. Yaani ananikuna kabisa moyo wangu. Anasema yani akihubiri huyu baba huyu, ananikuna moyo. Haya, ngoja akahubiriwe na mchungaji wake. Mchungaji hakuni popote. Hawa watu tunawapeleka wapi jamani? Tusiseme kwamba hakuna kizazi cha Matendo ya Mitume kilichokuwa na watu waliokuwa wanamfuata mchungaji wao. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo alikuwa ana bwana wake, mkubwa wake alikuwa mbele yake. Naye anawaambia wa nyuma yake nifuateni mimi. Lazima tufike wakati ambapo kanisa mchungaji, kanisa mchungaji, kanisa washirika. Tunamfuata mchungaji na kwa kadri mchungaji kwa kadri alivyoshikamana na Kristo. Sasa watakapoulizwa, umemwona bwana wako, utamwona anatwaliwa. Anasema nani anatwaliwa? Anaambiwa bwana wako anatwaliwa. Nani anatwaliwa? Wanaambiwa bwana wako. Ah, wewe. Yaani wazee wasema, ah, wewe unasema kweli? Mashemasi anasema nani mchungaji wetu? Kumbe hata sio kutwaliwa kwenda hata mbinguni kwamba anakufa, ila ameteuliwa kwamba kanisa la mchungaji nani lile ambalo limefiwa na mchungaji wake, atakaye kwenda kulisimamia sasa atakuwa huyo. Kwa hiyo kwenu anaondolewa. Acheni basi tusizungumze ya mbinguni, tuzungumze yanayotokea duniani. Mchungaji wenu anahamishwa. Kanisa mna habari? Hamna. Mbona hatufanani na misingi? Kila kipindi Mungu alikuwa anaweka mtu, hapakuwa bila sifa. Yaani kwa kwambia haiwezekani akawekwa mtumishi katika kipindi cha wakati alafu sio mtakatifu. Haiwezekani. Na Mungu alikuwa akijionyesha kwa hao kwamba yeye mwenyewe Mungu ni mtakatifu, anasimamisha watakatifu. Alijidhihirisha, anasema jicho langu linazunguka nijionyeshe kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu, ni muumba wa vyote, ni mkuu kuliko falme zote, nina mamlaka juu ya falme zote. Ni mwenye nguvu na muweza wa yote, ni mwenye rehema, awezaye kumrehemu yeye amrehemuye, ni mponyaji, ni mwaminifu wa neno lake, analiangalia na kulitimiza tangu zamani. Haya ndiyo mambo ambayo asubuhi ya leo yanaugusa sana moyo wangu. Sasa nikimwangalia Eliya, nasoma maandiko yanaonyesha jinsi Eliya alivyokuwa anatembea na Mungu.
Kwamba aliamuru mvua isinye isipokuwa kwa neno lake. Eliya anasema mvua isinye isipokuwa kwa neno langu. Ile Wafalme wa Kwanza 17:1 anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Hawa watu hawa kuwapata ni shida, ila ipo kizazi hiki wapo ambao nguvu zao zinatokea kwenye madhabahu ya mchungaji mkuu Yesu Kristo. Utendaji kazi wao, Yesu anasema mimi sikufanya jambo ambalo sikuliona kwa Bwana wangu. Ni mambo yale wanayoyatenda waliyaona kwa Bwana wao. Sasa watu wanasema Yesu anasema na makubwa kuliko hayo mtatenda. Makubwa kwa maana ya imani nyingine. Ni makubwa kwa maana ya imani nyingine. Ni makubwa kwa maana ya Mungu mwingine. Ni makubwa ya Mungu huyu huyu. Na wale walio chini wanasema huyu Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja nasi kwamba huu muujiza huu uliotokea ni muujiza wa Bwana wetu katika Roho Mtakatifu. Maana wanashuhudiwa na Roho yule yule aliye ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yule yule aliye ndani ya mtumishi anayesimama kunena. Sio unatenda mambo unasema haya mambo tulisema na mengine kuliko haya makubwa mtatenda. Makubwa yasiyo ya Roho Mtakatifu ni makubwa ya Roho Mtakatifu. Nendeni mumwambie Yohana, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanasema. Nendeni mumwambie Yohana. Akiyaona hayo yaliyotendwa na Roho Mtakatifu, atajua kwamba aliyefanya haya ni Mungu yule yule aliye ndani yake, aliyesema itengenezeni njia. Sio makubwa ya kuzusha. Woi. Eliya aliita moto ulambe sadaka, akawashinda manabii wa uongo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18:36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote, nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Na wadhibitike watumishi wote wanaosimama leo, waape kwa neno hili kwamba wanaoyafanya yote wameyafanya kwa jina la Bwana Mungu aliye hai, kama roho ya Mungu ishivyo. Eliya aliamuru mwanamke mjane atoe konzi ya unga katika alionayo, katika unga aliokuwa nao, wala hautapungua kitu katika pipa lake. Ikawa kama alivyosema. Wafalme wa Kwanza 17:10 mpaka 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akikota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Sio uende ulete tu maji, uje na mkate pia. Naye akasema, kama Bwana wa Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nikajipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Eliya alikuwa radhi kuambatana na mtumishi wake Elisha, na alipoomba roho yake alimpa, hata kama alisema maradufu. Nikimwangalia Elisha naye namuona alitumika kwa uaminifu na unyenyekevu na utii mbele ya Eliya. Alikuwa anajua Eliya anatwaliwa lini. Alijua kwamba Eliya ni mtumishi wa Mungu kweli. Mungu alikuwa amemfunulia kuwa atamchukua Eliya. Hakuwa mbumbumbu. Elisha aling'ang'ana kuomba roho ya Eliya iwe juu yake maradufu, akaipata. Nilikusomea hapo. Najifunza vitu vya ajabu sana leo. Najifunza mambo kadhaa. Mahali pamoja kuna mchungaji, mtumishi wa Mungu mkubwa. Aliugua mtumishi wa Mungu mkubwa. Hakuna mtu aliyekwenda pale hospitalini hata alipola. Hata kwenye kitanda sijui hospitalini, hata chumba chake cha anapougua. Hata kule chumbani aliko. House girl ndiye anatumwa, anapeleka ka chakula, anapeleka kajuisi. Na mama watu naye amezeeka bibi. Akichukua ile juisi ampelekee mtumishi wa Mungu, inaenda inamwagika. Mpaka house girl ndiye anapeleka. Watumishi wa Mungu walio hawaonekani aliyesogea karibu. Hakuna anayesogea karibu kwamba roho ya bwana wake labda iwe juu yake. Kwa nini watu hawasogei karibu mtu anayekaribia kutwaliwa leo? Kwa nini watumishi tunawaita ni watumishi wakubwa wa Mungu, lakini wakati wanakaribia kutwaliwa, kwa nini hakuna mtumishi mwingine anayekuwa pale karibu mwenye uroho, mwenye tamaa? Biblia inasema tamanini karama za rohoni. Mbona hatuoni anayetamani huyu ambaye anakaribia kuondoka? Watu wanasema tunaogopa sije hii roho ya mchungaji ikaniingia. Unajua kuna watu sasa hivi kanisani wanakataa hata kuwekewa mkono na mchungaji wao. Wanasema hii roho ya mchungaji isije kawa juu yangu. Kuna maroho sasa hivi yamekaa ndani ya wale waongozao ambaye yanakataliwa. Wakati ambapo Elisha anasema kama roho yako ishivyo, hicho ulicho nacho kiwe juu yangu. Kwa nini washirika wetu hawataki kile tulicho nacho? Kama hatuna kitu, hawawezi kuja kwetu na kukaa wakitamani kitu. Lazima mshirika naye awe ni huyu. Mshirika ni yule anayejua kitu kilicho ndani ya mchungaji wake na kile kinachoweza kukampata mchungaji wake na kilichokwisha mpata mchungaji wake. Hawa ndio watu wa mfano, Eliya na Elisha. Sisi ni watumishi wa Mungu kweli. Lakini ameandika katika Wakorintho wa kwanza 14:1 asema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Mbona hatutaki za wachungaji wetu? Hazipo. Jambo la pili, watumishi walikuwa wakitamani roho za baba zao. Wako wapi? Wako wapi? Ndio maana nauliza, ile roho ya Eliya na Elisha imekosa mtu? Haipo. Wapo, ila washirika wetu ndio wamekuwa wananyonya kila titi. Wananyonya la mtu na la nani. Baba wa kiroho walikuwa tayari kuachilia roho zao kwa watumishi wengine wa mani. Wako wapi watumishi? Ndugu zangu, tupo huko na huko. Nani yuko na roho ya Eliya ambaye akiona mtumishi aliye chini yake anataka kuwa mchungaji kama yeye, anafurahi, yuko tayari kulala macho akimwombea na kuweka mikono juu yake? Mbona Paulo anamwambia ni Timotheo, usiache karama ile ukaisahau ile iliyowekwa juu yako kwa mikono ya wazee. Ndugu zangu, leo namalizia hapo. Nataka tu niombe. Baba Mungu, kiu hii hapa. Kiu. Baba Mungu, kiu hii hapa. Iliyo hiki hapa. Haja hii hapa uliosema ijulikane kwako. Kwa kuwa wewe ni wewe yule usiyebadilika vizazi na vizazi. Kiu hii hapa. Roho hizi njema zilizokuwepo kwa watumishi Ziko wapi? Wako wapi wanaotamani walio chini yao wafanikiwe kama wao? Wako wapi walio chini wenye bwana zao, wale wachungaji wao, wenye kiu ya kupata kitu kwa mchungaji wake? Hey. Baba tuumbie. Baba tuumbie, inawezekana. Wewe ubadiliki. Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Na wapatikane wengine. Wewe uzimii kwa kizazi wala kizazi. Kikiinuka kizazi, wewe ni Mungu zaidi ya miungu yote. Isije ikainuka miungu ikachukua watu. Tumekataa kwa jina lako Yesu. Inua watu wa mtiririko kutoka kwa Kristo mpaka mshirika wa mwisho. Na kushukuru Mungu kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.